Ya, mambo vipi mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia sisi kutoka jijini Mwanza. Kwa majina ninaitwa Dr. Flora Lauwo, nyuma ya kamera nikiwa na Sebastian Junior, na siku ya leo nataka kuongea na wewe zaidi juu ya afya yako, umuhimu wa afya yako. Ukweli ni kwamba tumeshakaa kwenye hii industry ya habo ambazo kuna habo za ngozi tunazo, kuna habo za mwili, kuna habo ambazo ni za nywele. Kwa hiyo yote kwa yote, afya ya mwili wako kwa ujumla wake ni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Tukianza na afya ya ndani. Unajua mtu mwenye sukari, mwenye presha, mwenye vidonda vya tumbo, mtu ambaye pia amekuwa akikumbwa na maradhi ya kumrudia rudia mara kwa mara, chanzo najaribu kuangalia chanzo ni nini. Yawezekana chanzo cha kupata vidonda vya tumbo aidha ni kutokula kwa wakati, lakini pia ni kula vitu ambavyo sio sahihi. Lakini pia ukienda kwenye swala la sukari ya kupanda, presha ya kupanda, ni wengi sana ambao wana matatizo hayo. Lakini je, wanakunywa dawa za mitishamba kuhakikisha wanaua ile sumu ya dawa wanazokunywa za hospitali? Kwa sababu mtu anayeumwa sukari anakunywa dawa kila inapoitwa siku ya leo. Kama anachoma insulin, anachoma insulin kila leo. Lakini je, ameshafikiria kuiondoa ile sumu inayoingia kwenye mwili wake ambayo ni ya madawa? Na pia unakunywa maji ya kutosha kama inavyotakiwa kwa binadamu ambaye ana kilo kuanzia 70, unatakiwa kunywa maji zaidi ya lita 2. Unakunywa kiasi gani kwa siku? Kuna vitu ambavyo ni vya kujiuliza sana kwenye mwili wako. Lakini ukija kwenye watu ambao wanapata UTI mara kwa mara, ni wale watu ambao hawanywi maji ya kutosha. Yawezekana hupati kiu ya kunywa maji. Sasa kuna suluhisho la wewe kunywa maji. Hii ni Herbal Miracle Chai ambayo imetengenezwa kwa mitishamba 100%. Haina chochote ambacho ni kibaya kwenye habo hii. Hapa kuna magome ya miti, kuna majani. Kuna majani ya Artemisia. Majani ya Artemisia ukisoma kwenye Google, ukienda kwenye simu yako hapo nenda Google, andika Artemisia ina faida gani kwenye mwili wa binadamu. Utaelewa ninachokisema. Artemisia inaongeza damu, lakini Artemisia inapambana na magonjwa nyemelezi. Pia inapambana na magonjwa kama malaria. Ukitaka kujua Artemisia inafanya kazi kiasi gani, chukua mti wa Artemisia upande nyumbani kwako. Nyoka hakanyagi, lakini pia mbu, unakuwa umefukuza mbu. Lakini chukua ile Artemisia ichemshe kwenye sufuria, halafu ifunue, iweke wazi, ifungie ndani mwako, ule mvuke usambae tu, ule mvuke unazunguka wenyewe, hautaona mbu ndani kwako. Na ndivyo inavyoongeza damu, inaongeza damu kiwango kikubwa kabisa. Artemisia ni mmea ambao unalimwa maeneo ya baridi, Kilimanjaro, Mbeya, Ngara, Iringa na hata Bukoba, sehemu zile ambazo zina baridi ndipo kuna kulimwa mti huu wa Artemisia. Ni mti ambao tunauweka kwenye bidhaa zetu nyingi, ikiwemo Nifo Miracle Uji ambayo inamsaidia mtu yoyote ambaye hana hamu ya kula aweze kula. Na ndio maana tunakwambia mpe mgonjwa wako uji wa Nifo Miracle Uji. Unajua mgonjwa kama anakunywa dawa lakini hali vizuri, hata dawa hazifanyi kazi vizuri. Lakini ukitaka mgonjwa wako aweze kupata ile uponyaji wa haraka, mpatie Nifo Miracle Uji, utaelewa ninachokiongea. Nikupe mfano mmoja. Kuna mgeni alikuja nyumbani kwetu hapa Mwanza, nyumbani kwetu ninapoishi mimi na watoto wangu. Watoto wangu wana kawaida ya kunywa uji asubuhi. Kwa hiyo kwa wiki siku hizi wanakunywa uji mara moja wa Nifo, kwa sababu wakinywa kila siku ule uji unaleta njaa sana. Kwa hiyo siku hiyo wakawa wanakunywa uji wa Nifo. Yule mgeni akatamani kunywa na yeye uji, akawekewa uji kwenye kikombe kimoja tu akanywa. Ni mama tu mwenye makamu kwenye miaka 67, 68 anaelekea 70. Basi akapewa uji kikombe kimoja tu. Baadaye, baada ya masaa machache kama masaa 6, chakula akala kinachozidi kipimo chake, lakini hawakumwambia chanzo ni uji. Ilipofika chakula cha usiku, akala chakula akaongeza mara 2. Akauliza, mbona sishibi? Mwanangu Davina akamwambia, umekunywa uji wa Nifo, utakiona cha moto. Kwa hiyo kilichofuata alikula mara 2, akaongeza mara ya 3, Na alipokwenda kulala aliamka saa 9, njaa inamtafuna vibaya mno. Aliamka akala tena chakula cha kwenye friji cha baridi. Lakini pia kuna wagonjwa ambao hawapendi kula. Wanapopewa ule uji wanakula na dawa zinafanya kazi, na kama amelazwa inakuwa ni rahisi kuruhusiwa kwa sababu mwili wake unakuwa unapambana na yale maradhi ambayo alionayo. Kwa mtoto mdogo, watu wengi wamekuwa wakiwabinya pua watoto wao kwamba meza, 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 meza. Na wengine tunasikia kwamba wanapoteza maisha kwa sababu anapombinya pua anakosa pumzi. Akikosa pumzi nini kinatokea? Mtoto anapoteza uhai. Lakini pia kwa house girl, wadada wetu wanaotusaidia kazi za majumbani. Dada ana kazi nyingi na mtoto hapendi kula, unategemea nini? Dada hawezi kumhudumia mtoto vizuri kwa sababu atampa vijiko viwili vitatu, anabunda tu mdomoni, hataki kumeza. Dada lazima atamwacha na njaa ili aweze kumaliza kazi zake kwa wakati, kwa sababu kuna mabosi ambao pia ni wakali sana, wanapofika nyumbani wakakuta kazi hazijafanyika. Kwa hiyo wewe unayenifuatilia, nunua Nifo Miracle Uji, uji ambao umetengenezwa kwa magome ya miti na nafaka ambazo zinalimwa Tanzania. Ni magome ya miti, majani pamoja na mimea, lakini kuna nafaka kidogo ambazo zinalimwa Tanzania. Pata kilo yako moja ya Nifo Miracle Uji, ujionee matunda kwa mtoto wako, ujionee matunda kwa mzee wako ambaye amezeeka. Mzee akizeeka wakati mwingine hapendi kula, lakini ukimpa ule uji atakula. Lakini vile vile ni uji ambao unasaidia wagonjwa wa vidonda vya tumbo. Ni uji ambao ukiunywa wewe mwenye sukari na mwili wako umedhoofika, unakurudishia afya yako. Ni uji wa maajabu. Tupate mapumziko mafupi, ninarudi na ngozi yako, lakini bila kusahau Nifo Miracle Chai inafanya vizuri sana. Nitakuhadithia kidogo tu jinsi gani inavyotoa sumu mwilini.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle Uji, una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni, unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle Uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle Chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyojua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.
Ya mtazamaji, nimerudi sasa. Nataka nikuelezee kidogo tu juu ya Nifo Miracle Chai. Hii ni chai ambayo ni poda, yani ni unga ambao hauitumii kama ambavyo unatumia kiungo cha chai. Unaitumia kwa kuichemsha. Unachemsha maji lita 2, unatia vijiko vikubwa vya chakula kama hivi mara moja, halafu tena mara mbili. Unaweka kwenye maji yako lita 2. Kipimo hiki unaweka kwenye maji yako lita 2, alafu yale maji yanapochemka yanachemka pamoja na chai kama unavyoona hapo kwenye luninga yako, kompyuta yako, simu yako, hiyo inayochemka hapo ni Nifo Miracle Chai. Ikishachemka tu kidogo, ndani ya dakika 2 unaiepua. Ukiepua unaweza ukanywa ya uvuguvugu au unaweza ukanywa kama maji ya kunywa. Kama hupendi kunywa maji, jitahidi sana kunywa Nifo Miracle Chai kwa sababu inaleta kiu ya kutosha. Unapata kiu na unaweza kunywa sasa maji kadri inavyotakiwa. Lakini pia unapoitumia Nifo Miracle Chai inakwenda kupambana na kuondoa sumu kwenye mwili wako. Inaondoa sumu kwenye mishipa ya fahamu, inarudisha kumbukumbu zako, lakini pia inasaidia kwa kiasi kikubwa kabisa sukari ya kupanda, presha ya kupanda, vidonda vya tumbo, kama nilivyokuambia kumbukumbu, lakini inasaidia mpaka ngozi yako. Kama unayenitizama una kopo lako la Nifo Miracle Chai, ukitaka kujua inasaidia nini pia kwenye ngozi yako, chukua Nifo Miracle Chai kiasi hiki.
Kikoroge kwenye maji, alafu fanya scrubbing yako kwenye ngozi yako ya uso au kwenye mwili wako, sehemu ambayo unaona ina haijang'aa vizuri au ina ukurutu au una makunyanzi. Tumia hivyo leo, utaniambia. Chukua kopo lako moja la Nifo Miracle Chai kubwa kama hili, ni shilingi 20,000 tu. Ukipata kopo hili utaniambia mwili wako unapokea kiasi gani. Na kopo dogo kama hili ambalo ni gramu 200 ni shilingi 10,000 tu unalipata. Kama wewe ni mgonjwa wa sukari, nunua makopo matatu kama hili ambalo ni gramu zako nzuri 400. Lakini pia kama ni hii, nunua makopo yako matano ili uweze kupata ile majibu mazuri kutoka kwenye habu yetu. Kama unatumia dawa za hospitali usiache, unaendelea kutumia dawa zako. Hiki ni kama chakula. Wewe unayetumia kinywaji, alcohol, pombe hizo unaweza kuendelea kutumia bila tatizo lolote. Hiki ni kama chakula. Kwa hiyo pata ya kwako leo ili uniambie mambo yanakwendaje. Nirudi sasa kwa yule mwenye ngozi ambayo ina shida. Yule mwenye ngozi ambayo haisikii chochote. Wakati mwingine kuna watu wanasema, nimeshakata tamaa, nimeamua kuwa hivi. Usikubali kukatia ngozi yako tamaa. Kuna watu ambao wana chunusi zinatoka kubwa kubwa, alafu ukishika ziko kwa ndani unazisikia kama majipu. Unachotakiwa kufanya, kumbuka kwamba ile either ni hormone imbalance, hormone zako yawezekana zimevurugika. Kwa hiyo tumia Nifo Miracle Chai kuondoa lile tatizo lililoko ndani lije nje. Likisha kuja nje, unatumia sabuni yetu ya magome. Hii ni sabuni ambayo imetengenezwa kwa mizizi, mizizi ambayo imepita chini ardhini kutoka kwenye miti. Tunachimba, tunakatakata, tunaosha, tunaanika kwenye kivuli, tunaikausha zaidi kwenye mashine, tunasaga kama ambavyo unasaga mahindi, tunatengenezea sabuni hii unayoiona. Hii unachota, unapikicha kwenye mikono yako, unanawa uso, una scrub vizuri taratibu, ndani ya dakika 2 unakuwa umeshaisuuza usoni, imekwisha kabisa. Ikiisha basi unaweza kupaka chochote. Unaweza ukachukua tona yako, ukaspray usoni, ukafanya masaji kidogo, ukimaliza unachukua tona yako, serum yako, unapaka matone yako machache, unapaka kwenye ngozi yako, basi hata ngozi yako inabadilika hapo hapo. Nadhani ukiangalia ngozi yangu hapa ambapo ninapaka hii kitu, unajionea mwenyewe kinachotokea hapo. Ngozi yangu natumia serum, natumia maski na natumia sabuni zetu za Nifo Products. Kwenye Nifo tuna sabuni nyingi. Nadhani umeona ngozi yangu hapo jinsi ambavyo ina glow. Ni serum tu. Sasa kama unatumia serum vizuri, ni matone 5 uso mzima, na ngozi yako inakuwa kama ya mtoto mdogo. Kwanza inajaa, inafungua vitundu, inaondoa makunyanzi. Kama umeungua na mikorogo, wanasema zile hydroquinone, inakusaidia kufuta kwa kutumia sabuni na serum. Umeungua, kwa sababu wengi wanaungua kwenye mashavu, wanaungua chini ya kidevu, wanapata rangi kwenye pua. Na wana sabuni yetu nzuri ya magome, sabuni ambayo ni fruit soap pamoja na serum. Mambo yanakuwa mazuri sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitazungumza na wale ambao wana miili iliyowazidi. Unakuta mtu ni mfupi lakini ni mnene kupita kiasi. Kwa hiyo mwingine amevimba mikono, ana nyama za huku mabegani, ana nyama za ubavuni. Kwa hiyo tumbo lake halieleweki. Hata mimi nilikuwa mnene kweli kweli, lakini nimepambana na mwili wangu mpaka nimeufikisha hapa nilipoufikisha. Nina kilo 70, lakini nilikuwa na kilo 96. Kwa hiyo hili linakuonyesha jinsi gani ambavyo una uwezekano wa kupungua. Mimi niko busy kweli kweli. Ninasaidia wagonjwa kupitia taasisi ya Nitetee Foundation. Nina kituo cha kulelea watoto, ninasimamia chuo cha Nifo Beauty College, lakini pia ninasimamia bidhaa hizi unazoziona, ninazalisha kwa mikono yangu mimi na wasaidizi wangu. Kwa hiyo ninanenepa kwa sababu unajua unapokula, haufanyi mazoezi, haufanyi diet, lazima unenepe. Let's say unafanya kazi nyingi, lakini zile kazi nyingi unazofanya unatumia zaidi ya akili na mwili kwa kiasi fulani. Hautumii mwili wako wote kufanya kazi. Kwa sababu kuna mtu anasema, mimi nashangaa nanenepa na wakati niko busy kweli. Kufanya kazi nyingi sio mazoezi, unatumia akili na sehemu baadhi ya mwili wako. Kwa hiyo usidhani kwamba ile itakusababisha upungue, no way. Kwa hiyo mimi kufanya kazi nyingi zote hizo hainisaidii mimi kupungua, my friend. Bado kunenepa ilikuwa pale pale. Hiyo clip unaiona hapo, nyama zangu zinacheza, ni mimi mwaka jana huo. Lakini kwa sasa hivi ukiniangalia mimi ni mdogo, nina mwili mdogo ambao nina uwezo wa kupigana nao. Hakuna kitu nakiogopa kama kunenepa. Kwa hiyo sasa, kama unajua unakula kula, utumbo wako mpana unabeba. Na nimekwambia utumbo wako mpana ukiwa umebeba sana, unaweza ukapata saratani ya utumbo mpana, lakini haupati haja kubwa vizuri, lakini vile vile wengi wanapata bawasili kwa sababu anakula chakula kingi kama hili kopo, lakini anakwenda kujisaidia haja kubwa ndogo kuliko hili kopo. Ulishawahi kujiuliza kile chakula kinaenda wapi? Lazima ujiulize kile chakula kingi unachokula kinakwenda wapi. Ukishajua kinaenda wapi, utajua kwa nini tunauza dawa ambazo ni za kutoa sumu mwilini, lakini za kukusababisha wewe uweze kutoa ile uchafu kwenye utumbo mpana. Na ukishaondoa uchafu kwenye utumbo mpana, utapungua kwa vyovyote vile. Mimi nilikuwa na mkono mkubwa sana, lakini ukiniangalia sasa hivi mkono wangu umepungua, nyama zimepungua, nimepungua vizuri ambavyo mimi ninataka, na ninafanya mazoezi yangu, na sasa sinywi tena slimming kila siku. Na kunywa mara moja moja pale ambapo najua leo nimekula kula sana, kwa hiyo nitarudi nyumbani, nitakunywa kapsi zangu mbili, nitalala. Asubuhi nikiamka naondoa uchafu wote uliokuwepo tumboni. Tunashukuru sana watu wengi wametumia hii ambayo ni ya kukoroga. Anakoroga kijiko kimoja cha chai, anakunywa, alafu anaondoa uchafu wote ulioko kwenye utumbo mpana. Na ukishauondoa ule uchafu asubuhi, umeondoa mara kwanza, ya pili, ya tatu, kunywa maji yako ya baridi, inakata mpaka tena kesho. Kwa hiyo tunashukuru sasa tumekuja na hizi za capsules ambazo unakunywa vidonge vitatu kwa kuanza, lakini kwa mwendelezo unaanza kunywa tu viwili viwili. Hivi ni vidonge ambavyo ndani ya hivi vidonge kuna miti shamba. Haya ni magome ambayo yanakufanya wewe uondoe uchafu kwenye mwili wako, na wakati wa kutumia haviumizi wala utasikia maumivu yoyote. Tuna shuhuda nyingi sana za watu ambao wamepungua kilo 15, kilo 10, kilo 8, mwingine amepungua kilo 4 ndani ya siku 2. Hiyo inakuonyesha ni jinsi gani ambavyo utumbo wake mpana ulikuwa umejaza vitu ambavyo sio sahihi kuwa ndani ya utumbo wake. Tumeongea mengi, nitarudi kesho nikikuletea mafuta yetu ambayo yanasaidia sana eczema, pumu ya ngozi, lakini mafuta yanayosaidia pia kurudisha kumbukumbu na kuondoa sumu zote ulizonazo mwilini, mafuta ya avocado na mlonge. Nitarudi, tuna bidhaa zetu nyingi ambazo zinakujia moja kwa moja ulipo kupitia wakala wetu. Tuna mawakala mpaka kule Marekani, tuna wakala Oman, tuna wakala Dubai, tuna wakala South Africa, tuna wakala Kenya, tuna wakala mikoa yote ya Tanzania. Unapata bidhaa yetu kwa wakati na inakufikia hapo ulipo. Tupigie simu, namba zetu unaziona hapo. Sina la ziada, ninarudi na kitu kingine.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.